Tumevumilia miaka mingi ya kutosha, lakini Mwenyezi Mungu ameona ni vema kutupatia sasa maparsele ya bure.
Yaani ni organisation ya Croix Rouge ndio ilifanyisha hizi brique, mais gharama yenyewe tulifanya participation locale, manake kusombesha sasa kutoka kule chini inyesha foromewa, na sisi tunaonesha ile mchango yetu ya nguvu yetu yenyewe tuko nayo juu tujisaidia.
Viwanja vyenye viko hapa tu nombre ya sisi hapa kuanzia hapa mpaka kupandisha ni 150.
Na mimi nashukuru AC Company kwa kuja kutuhoji, na tunashangwe sana mko natutembelea kila wakati, tukua tunapata hata kuwapatia mawili matatu. Asante.
Hello na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Faith in Tomorrow. Kama kawaida tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, jijini Uvira. Ila kabla tujarudi kwenye mada ya leo ambayo iliyotufanya tutoke makao yetu mpaka tuje huku ambako ni umbali na jiji la Uvira takribani kilomita 3 au kilomita 2 kutoka barabarani hadi huku mlimani ambapo sisi tumekuja kutembea.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esoborchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Naam, asante sana kwa kufuata matangazo ya AC Company TV. Hivyo basi tumetoka takribani kilomita 2 kutoka barabarani hadi huku mlimani ambako tupo. Niwaambie tu kuwa nia na mazumuni iliyotuleta huku ni kuja kuangalia sehemu ambako ndugu zetu waliokumbwa na mafuriko mwaka 2022 mwezi Aprili tariki 20 na tariki 17 ambayo sasa hivi huku ambako kunajengwa hizi nyumba ndipo ambapo watakapohamishwa baada ya kutoka kule ambako walikuwa wanawekwa pembezoni na pale ambako ni wanaitwa site ya pale kwa Kavuye, ambapo sasa hivi itahamishwa huku juu. Kama unavyoona nyumba ambazo ziko huku ni nyumba ambazo zina takribani chumba 2 pamoja na sebule moja, ambako ndo watu ambako watawekwa. Na sidhani kama viwanja, ninamesikia kwa viwanja wamepewa kwa bure. Ndugu mtazamaji, ujue tu kuwa AC Company TV tumetoka kule ili kuja huku kuwaonesha jinsi gani watu watakavyokuwa na sehemu zao binafsi baada ya mto Mlongwe kuchukua sehemu yao ya nyumba zao, kupeleka vitu vyao. Leo hii shirika la Msalaba Mwekundu ambalo ndo linasimamia ujenzi huu wa hii ambayo inaitwa majengo mapya. Kwa hiyo na mengi, endelea kuungana na AC Company TV ili upate kujua vingi zaidi. Jambo mama.
Jambo sana baba.
Labda kwa majina ungejitambulisha mwenyewe.
Kwa majina naitwa Bukuru Sakina Pendeki, ndo jina ya tatu.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli mafuriko ilitupata, inakuwa na miaka 2 sasa mafuriko inatupata.
Ndio.
Tumevumilia miaka mingi ya kutosha, lakini Mwenyezi Mungu ameona ni vema kutupatia sasa maparsele ya bure kabisa.
Ndio.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu amjalie na ule mwenye alileta kutupatia maparsele, Mungu amubariki. Maanake Croix Rouge njo ameleta hii msaada kwetu. Tumefanyikiwa parsele kwa bure, hatukutoa hata pesa kidogo. Vraiment Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia. Asante.
Ndio, na labda kwa majenzi ambayo yanayofanyika hapa sasa hivi tunaona kuwa kila watu wanajengewa kwa vyumba viwili pamoja na sebule ambayo iko pale. Wewe kama wewe unaona kweli nyumba hii itaridhisha kwa familia ambazo ziko pale kwenye nani site ya pale nani Kasenga?
Ndiyo inaendelea kuturizisha vrema. Kwangu mie nimerizika na sisi sote tumerizika, maana tumejengwa nyumba ya chambre mbili, salon na veranda.
Ndio.
Ndiyo
Na labda wewe kiupande wako, kwa hao ambao wanakutazama sasa hivi, maoni yako ni yapi kutokana na parseli ambazo mmepewa bure? Je, watu wote wamepewa ama kuna baadhi ambao wamechaguliwa na wengine hawakupata?
watu wote wamepewa, hawakuchagula mtu wowote ule, kila mtu amerizika akapata parseli.
Ndio. Na labda walikuwa wanaangalia vigezo gani ili mtu apate uwanja?
Balikuwa nauliza eske kwako kuliendaga vitu viliendaga, ndiyo wakaangalia gisi mulivumilia bile vyote, maki vilipata muda mrefu walivifuatilia zaidi.
Ndio. Na ni ujumbe gani ambao unaweza kutumia watu wa Msalaba Mwekundu sasa hivi ambao wanakutazama?
Mjumbe na ombea Mungu awabariki na Mungu awazidishie hii roho waendelee kuwa nayo, hata wengine kibafikia na siwaombee kubifike vrema, waendelee na hii roho, wasinyamanze kimya, na Mungu awajalie.
Ndio. Tuseme asante. Tumesikia kuwa kuna watu ambao hawaishi pale kwenye site lakini nao pia wamepewa manyumba. Je, ni ukweli ama ni habari za uongo?
Ni kweli nao watapewa manyumba, maana nao wamesha kuwakamata liste, wataendelea kuwagabulia.
Ndio. Na nyumba zote ambazo ziko huku ama viwanja ambao vimewekwa huku ni viwanja takriban vingapi?
Ni viwanja vyenye viko hapa tu, nombre ya sisi hapa kuanzia hapa mpaka kupandisha ni 150 ndo viwanja. Kuendelea huko ndo hesabu ya huko siyajua, lakini wengine wamepewa huko, lakini kwa sisi hapa ni viwanja 150.
Je, kwa hali mnayoiona huku juu ambako mnakuja kuwekwa, kutokana na hali halisi ya mazingira, watu kuibiwa, watu kufatwafatwa, labda wewe mnaona haitakuwa kabisa kuja kukaa huku, itakuwa nawaweka katika hali ngumu sana na wasiwasi ya kila siku?
Tutakuja kuikala huku, maana hatuna kwa kuenda huku, ndio tutakaa. Sasa wao wenyewe wamewapatia parcele, ndio wataangalia gisi ya kutufanyizia insécurité, lakini sisi tutaishi huku na watoto na waume zetu, sisi wote tunafurahia kuishi huku.
Ndio. Asante sana kwa muda wako mchache.
Asante.
Ndugu mtazamaji, huyo ni mama ambaye naye pia katika wale waliokumbwa na mafuriko, naye pia amekumbwa na mafuriko. Kama unavyoshuhudia alivyozungumza, amesema kuwa anatoa pongezi sana kwa watu wa Msalaba Mwekundu kwa kazi hii kubwa ambayo wanazidi kuifanya. Amesema kuwa amewajengea vyumba viwili pamoja na sebule ambayo ni moja ambako watu wote watakuja kukaa. Na hivyo basi kuna takriban nyumba 180 ambazo zimejengwa kwenye hili eneo. Hivyo basi huku juu kuna watu wengine wamepewa na inaonekana huku kutakuwa watu walio wengi sana. Hivyo basi endelea kuungana nasi AC Company TV ili tupate nafasi ya kuzungumza na watu. Labda kwa majina ungejitambulisha.
Kwa majina anaitwa Kivuruga Filipo John, mu site WTMC Park, niko sinistre mle ndani.
Ndio, na labda tungetakiwa kujua kutokana na kazi hii jinsi gani inavyoendelea hapa. Kutokana na hali halisi tunavyoona, je, nyinyi wenyewe ndio mnafyatua tofali ama kuna watu ambao wanakuwa wanafyatua tofali wanalipwa na wanani? Nyinyi ndio mnalipa ama kuna watu wengine ambao wanalipa?
Amna, sisi hatulipi, yani ni organisation ya Croix Rouge ndio ilifanyisha hizi brique, me gharama yenyewe tulifanya participation locale, manake kusombesha sasa kutoka kule chini inyesha foromewa, na sisi tunaonesha ile mchango yetu ya nguvu yetu yenyewe tuko nayo juu tujisaidia, tunajisaidia na mchanga na mawe na matofali kujisombea tu, ndo kazi yetu tuko nayo, lakini vingine vyote ni vya Croix Rouge, ndo analipa vyote.
Ndio, yani tofali zinavyofyatuliwa ni Croix Rouge ndio inajua.
Croix Rouge analipa zote kule kule chini, analipa kwa kufyatura.
Ndio. Na vipi kuhusu manjanja? Je, mmeshapokea manjanja ama manjanja mtanunua wenyewe?
Amna, vyote batatupatia vya bure, hakuna vile tutauza hata kimoja, ambao zishafika, miti ishafika, na hivi tunasubiria manjanja na misumari ishakuwa ndani mdepo.
Ndio. Na labda wewe kama wewe hapa ndo kwako ama aje?
Ndio hapa kwenye unaona nasimama hapa ndo kwangu kabisa, ndo nafasi yangu hivi, na ngoja tu nijaze ale na hiyo hiyo siku na mimi naingia kama bataniruhusu.
Na je, kutokana na hali halisi ambayo tunavyoona huku mazingira jinsi yalivyo, je, kweli mtazoea hii hali?
Haya mazingira kwanza mimi nishayafurahia sana. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kwanza kuna hewa nzuri.
Okay.
Bali tuambia batatusaidia juu ya masomo ya watoto, batajenga mashule, batajenga soko, batafungula mabarabara, batatuwekea maji, hata na umeme watatuwekea. Na watatupigia skalia kutokea kule ukibarabara kule chini mpaka hapa juu, juu tusisumbuke na kusema oh mlima nini.
kama kawaida.
Ndio. Na vipi sasa kuhusiana na viwanja ambavyo mmepata? Je, viwanja ni vya kwenu au mnawekwa tu kwa muda alafu mwisho kila mtu atarudi kwake?
Amna sababu, bali tuambia hivi, kiwanja umepewa yako ya bure ya lote, na bakimaliza tu kujenga nyumba zote banaingiza watu, kisha serikali nayo iko naandaa zile document za parcel, ile masertifika ya parcel, yani ile yenyewe inauzwa $500 tumepewa kwa bure, hatutauza.
Ndio.
Yani ile meri amegharamia ile naye.
Ndio. Na labda kwa nyinyi ambao mliteseka sana miaka miwili au miaka mitatu mko pale sehemu ya City WTMC Park, na labda mpaka sasa hivi unavyoona watu huku juu, je, watu wanafurahia haya mazingira?
Nakwambia watu wote wako mshamra shamra. Kama unaona kama mtu anafurahia, yani utaona kila mtu yuko shamra shamra kiwanja yake kutengeneza, kwa sababu amalize mbio juu aingie mwake.
Ndio.
Ndio furaha yenye tuko nayo, yani tunasema Croix Rouge. Hatujui tuseme namna gani kwa hii mradi yenye alifanya juu ya hapa Sinistre. Tulikuwa tushateseka sana kameme. Me Mungu anasaidia, projet ya Croix Rouge inatoka kwenye balilansema demande, aya Mungu akabariki na ndio hivi viko natujengea.
Ni ujumbe gani unaweza ukawaambia watu wa Croix Rouge wanakutazama sasa hivi?
Ndio kwa sasa hivi watu wa Croix Rouge nawaambia Mungu aendelee kuwazidishia na waingizie nguvu kila siku, waendelee na basiishie hapa, kwa sababu kungali ingine kiwango yenyewe haijakamatiwa mle mu WTMC Park, kungali watu 283 ingali mle ndani.
Ndio.
Tungali tunangoja nao watoke, kwa sababu alituambia viwanja vinaanzia hapa mpaka kule juu kwenye barabara itapita kule.
Okay.
Yani ndio tunasubiria wale wengine nao wafanye nguvu, wawatoe, wawapasulie viwanja, waanze wawapatie hata kwanza, wakiwapasulia hivi hata mtu anaweza nyanguka na bashe yake pale na anakuja ingia huku ndani na anaanza katu mwa ile bashe, anaranda na anakaa kwa ile bashe kusubiria vile Croix Rouge atakuja mjengea tena.
Ndio, na labda wewe kama wewe, hii eneo yako ambayo sasa hivi umeonekana kuwa umeipenda, je, hamuoni kuwa huku kutokana na hali ya usalama kuwa mdogo haiwezi kasababisha nyinyi kuishi na wasiwasi huku ama kuhisiwa kuwa nyinyi ni wale watu wa nini nini na nini, ama mkafungwa mkaendeshwa hivi ama ikakuwa hivi na vile, wewe kiupande wako?
Kiupande wangu nimeona hivi, serikali sio mjinga, ana akili zote nzima, na alisema atatuwekea garanti ya security itakuwa yote total. Hatutaogopa kitu, na hapa ni kwetu, nyumbani kwetu. Haiko sema tuko wageni wa mwai mwingine. Tulikuwa hapa hapa chini mwafriko tu, ni maji ndio ilituma tunatoka, lakini hii mwingine yote ni yetu, kwa sababu tunaizoea na tunaijua sana.
Ndio.
Hata watoto wetu walikuwa wanasomea kwa hizi shule hapa hapa karibu.
Ndio.
Ndio, ndio.
Labda tuseme asante kwa muda wako mchache ambao ulitoa mawili matatu ambayo ni muhimu zaidi haswa kwa eneo letu hili ambalo tunaona kuwa ni majengo mapya haswa hapa kwetu.
Ndio, majengo mapya.
Labda ni majengo mapya kwa maana watu wa Uvira wengi watahamia huku zaidi.
Ndio.
Na labda nyumba ambazo ziko hapa ni nyumba ngapi ambazo sasa hivi zimeshatoka?
Kwa sasa hivi najua ni nyumba 30 karibuni na 7 hivi, misingi na tofali zinaanza panda. Yaani ni nyumba 115 ndio walianza amo, zingine wataendelesha mpaka vile watu wote wataisha kule msiti.
Ndio, haya tunasema asante kwa muda wako mchache.
Aya, na mimi nashukuru AC Company kwa kuja kutuoji, na tunashangwe sana mko natutembelea kila wakati, tuko tunapata hata kuwapatia mawili matatu.
Ndio. Ndio.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Aya.
Mtazamaji wetu, huyo ni mmoja katika wale wazee ambao mnaojua AC Company inatumika na watu wa pale Kusite ya WTMC Park. Baadhi yao wanafahamu vingi sana kupitia kampuni yako ya AC Company. Kama una mchango wako unaweza ukacomment, kama una lolote lile, ili uchangie kutokana na hichi ambacho Msalaba Mwekundu amefanya ambao ni Croix Rouge. Unaweza ukafanya chochote kile kidogo, ili mradi hali halisi unavyoiona huku, unaweza ukachangia kuhusiana na mawazo, fikra, uwezo mdogo kutokana na mtaji pia ambao hawa mama ambao wako huku wanaweza wakaanzia, maana kuna vingi tu ambavyo vitaanza huku, maana ni vipya, ni mji mpya umetengenezwa katika jiji letu la Uvira. Hivyo Pan TV kwa kuwa nasi mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia, maana imesemwa kuwa kila ambalo lina mwanzo lazima liwe liko na mwisho, na sasa hivi ninajua umepata maoni mengi ya watu kutokana na hali halisi ambako huku ambako wahanga wa mafuriko watakapokuja kuletwa, labda una chochote kile cha kuchangia, mchango, mawazo, fikra, labda hata na vitu vingine ambavyo unaweza kusaidia wahanga mafuriko ambao walikuwa wanaishi kusite ya WTMC Park. Nina imani vingi umevisikia na vingi umeshavielewa kutokana na hali halisi ambayo iko huku. Red Cross imefanya kila kitu kwa bure, Msalaba Mwekundu kila kitu amefanya kwa bure, ila tu mchango wa wao ni kutoa tu mawe, matofali sehemu ambayo hipo na kutafuta mawe vile vile ya kujenga msingi, na hivyo basi na kutafuta vile vile mchanga wa kujenga sehemu ambako wao wataishi, ili Kuonyesha kuwa nyinyi mna juhudi ya kufanya kitu kikubwa. Kwa hayo na mengi, ulikuwa nami mtangazaji wako wa AC Company wa kila siku ambaye ni Asmani Rosha, mbele ya kamera, nyuma kamera alikuweko na Tirele. Nasema asante sana kwa kila ambaye anajitolea kutusupport vijana wake ambao tunaendelea kufanya kazi kila kunapokucha. Asante, tukutane kwenye vipindi vingine vijayo kunako majaliwa. Chao.
Benewiru nyono ndi Mweze Badesire Akanako, nkolera hano ku AC Company, ndi cameraman photographe hano. Nebi oliwabona ndi ku AC Company TV, chaguo la wengi. Mwalegerire.
Wow. Bama batata ene muchangele AC Company TV na ine ni kibochibwa Asumani Rosha bamanga ondibo chine kaka mjomba ine nile mtangazaji wa AC Company TV na hivi wa kaka mjomba kwanza wewe ni nani? Elisa Wansenge mwavyo emanga sana.